Akisoma ripoti ya Waziri wa Elimu na Mafunzo ya Amali, Naibu Waziri wa wizara hiyo Mheshimiwa Simai Mohamed Saidi katika kikao cha uwasilishaji wa ripoti ya utekelezaji wa mpango wa elimu kwa robo ya pili ya mwaka 2019-2020 kwa kamati ya ustawi wa jamii ya Baraza la Wawakilishi, amesema fedha hizo zimejumuisha ada na gharama za safari, ambapo wanafunzi hao wamefungishwa mikataba maalumu ya kurejesha fedha hizo.
Wanafunzi 2364 wa vyuo vya ndani na nje wamelipiwa ada na masomo na posho la kujikimu, ambapo jumla ya shilingi bilioni 2 milioni 276 laki 3 elfu 5 277 zimetumika. Bodi ya Mikopo ya Elimu ya Juu Zanzibar imefanya ziara katika taasisi 27 kufuatia wadaiwa wapya ambao hawajaanza kulipa madeni yao na marejesho ambayo hayajawasilishwa.
Mwenyekiti wa kamati ya ustawi wa jamii ya Baraza la Wawakilishi Mheshimiwa Mwanasha Khamis ameitaka wizara hiyo kusimamia majengo yaliyowekewa mawe ya msingi katika shamra shamra za sherehe za Mapinduzi ili kuondosha uhaba wa madarasa.
Kwa kiasi fulani au kwa kiasi kikubwa au kwa asilimia kubwa tayari tumejinufaisha au tumejiridhisha. Kwanza kwa upande wa majengo, tumeona katika kipindi hichi kifupi kilichopita za sherehe, lakini pia kwenye elimu ya juu. Elimu ya juu tukisema tukiacha sekondari, tayari kuna mikopo.
Naibu Katibu Mkuu wa wizara hiyo Madina Mjaka amewataka wazazi wa skuli za vijijini kuwasimamia watoto wao katika masomo na kutowaruhusu kushiriki katika shughuli za uvuvi na utalii ambazo zitawakosesha fursa muhimu ya kupata elimu.
Kwa wazazi wa watoto skuli ya Pwani Mchangani na skuli ya Kigomani Matemwe, hasa watoto wa kiume, watoto hawendi skuli, badala yake wanakwenda kwenye saiti za utalii. Wakati wao bado haujafika, tuwaache wasome.
Nikiripoti ni Hassan Yahya wa ZBC.